Hivi nini kinachelewesha kolabo ya Alikiba na Harmonize?
Ni sasa wale wenyewe mameneja nao ni wajuaji. Nimegundua Choka na Aidan.
Chopa na Aidan.
Chopa Choka. Chopa na Aidan wajuaji, wanaita bureaucracy nyingi sana. Yaani wanachoshindania ngoma ikae kwenye YouTube ya nani?
Wasanii wako tayari,
Si upumbavu. Yaani meneja Aidan na meneja Chopa wanashindania ngoma ikitoka ikae kwa nani?
ndio kinachochelewesha ngoma.
Ndio utoto huo. Lakini wenyewe they are happy. Ila nje unaweza kuona wasanii wenyewe they are good friends.
Wako fresh tu.
Alikiba is open. Alikiba yuko tayari kufanya kazi na mtu yote, hajalishi mkubwa mdogo, akipenda idea, akipenda melody, akipenda mziki. Alikiba ni chizi mziki. Akiingia studio hata kama wewe ni underground, akiupenda wimbo wako anauimba.
Yeah, sure.
Hiyo ni opportunity kama Harmonize. Harmonize anaweza kwambia hii hit song DC, hii hit song nakwambia. Na kweli wimbo unaenda hit kwa hit.
So anytime kama waki decide ikae kwenye YouTube channel ya nani, tutasikia kolabo ya Harmonize na Alikiba.
Mameneja, yes. Wale wafanye tu bwana, hii nyimbo ikitoka audio ikae kwako, video ikae kwangu, au video hii ikae kwangu, hii audio ikae kwako.
Kwa nini hujawashauri hivi?
Sasa muda mwingine nao mameneja wanapenda waonekane wana kazi. Sababu ukiingia hapo mameneja nitawaharibia kazi. Nikiwaharibia kazi, what next? Watakuona mbaya.
Okay.
Sitaki.
DC, hii niseme brand yako kwa namna moja ama nyingine, we mwenyewe unataka iheshimike pamoja na kuwa unajibrand kwa namna hiyo.
Vibaya mno. Vibaya mno. Hii mimi ndio ugali wangu. Unapomzungumzia Mwijaku ndio ugali wangu. Unapomzungumzia Kola Mwijaku ndio brand yangu. Sitamani, ndio maana kila siku nakuja na ubunifu na nakuja na maneno hala. Sasa hivi kila mtu anaipenda bwana, tangazo lako nasubiri mwisho pale hala.
Mi pia napenda wala na kimguu hivi safi.
Unajua na kimguu, mara nakuja mtu wa maana, umepoa. Hizo zote nakuja ili brand yangu isichoshwe. Kwa sababu sasa hivi tukumbuka tunapambana na comedian. Comedian wamekuja wanafanya matangazo bei rahisi sana. Kwa hiyo kama hujaongeza nakshi nakshi kwenye namna yako unaotangaza, unapoteza customer. Kwa hiyo ili ushindane nao, kuwa mbunifu.
Kumbe unawahofia sana kwenye matangazo
Lazima kichote unachofanya uangalie nyuma nani anakuja kufanya kuwa threat.
mshindani wako.
Ukiwa ufuatilii utakuwa mpumbavu hujui biashara yako. Mimi na monitor kila mtu ili kuangalia biashara yangu inaendaje. Kwa sababu nina target yangu kila mwaka, kila mwezi.
Okay.
Mimi nikiona kwa mwezi sijapata milioni 15, najiuliza why.
Na kiasi cha chini kabisa ambacho unapata kwa mwezi ni shilingi ngapi?
Nimekosea wapi? Biashara ikiwa mbaya kwa mwezi milioni 10, milioni 9 ya matangazo.
Hizo ni matangazo tu.
Hiyo umetoa mishahara na endorsement. Ni mishahara, hizi ni hela za matangazo. Ni post hiki, ni post hiki.
Ha, hizo za kuposti sio zile tunazoona unaenda nje ya nchi nani?
Sasa zile si endorsement zile, hata nikilala hela inaingia. Yaani mtu kama Silent Ocean, mimi hata nilale mshahara unaingia.
Hizo ni tag za Instagram ndo tunazungumzia.
Yes, mtu akwambia bwana, nina duka langu naomba uje unizindulie. Nina duka langu, nina sale. Bala mimi nina shule yangu inafanya nini zile. Kwa mwezi ukiona sijaingiza milioni 15.
DC basi wanatengeneza pesa nzuri.
Sio sisi, ni wote. Sio peke yangu, ni wote tunaingiza hela nyingi sana.
Machawa au
Wote influencers.
okay. That's nice.
Tunaingiza sana hela. Chaguo ni la kwetu sisi.
Hivi nimesikia ngoma Omi hapo, nimekumbuka nikuulize kuhusu Ommy Dimpoz. Ommy Dimpoz anakuwa bosi wako kwa upande wa GSM kule.
Kwa Ommy Dimpoz.
Eh.
Of course, yeye ndio head of creative. Ndio kufanya tangazo baya unakutana na message yake.
Ah,
Ndio tunavyoishi. Tena nakwambia umefanya vibaya.
lakini yeye pia ni shabiki yako mzuri sana.
Of course ndio sana nakubali matangazo nifanye, nafikiri angekuwa kufuatilia aone impact of ungefanya. Sema tuna sasa hivi anajisahau sana.
Ajisahau nini?
Anaanza kuwa kama vile video vixen. Naona kwenye video nyingi anatokea.
Video King bana.
Video King sijui apunguze hizi. Atokee kwenye video za nimeona kwenye ile ya Mwambino na nilile aliimba alitokea.
Umemwona kwenye Ololufemi na Jux.
Sijui wimbo gani na Mwambino kanani anatokea. Yaani anakuwa anatokea anavaa kama video.
Sasa si washikaji zake.
Sawa, lakini kwenye kazi we ni brandi. Yaani kuna namna watu tuje tukuone kwenye video, kwenye nyimbo ya kwako. Lakini tulikuwa tunakuona kila siku unakuwa kama Msami sasa.
Densa.
Hey, Dennis Mako anatokea kila video. Leo umetokea video hii exclusive, kesho video hii hapo umetokea. Apunguze kutokea kwenye video za watu. Kwa sababu labda angekuwa amefanyia collab anaimba kweli, lakini video nyingine hata haimbi. Basi hata kama video yote labda kaongea je, Sasa kuna video hajaongea, anashona na nguo.
Eti anashona na nguo.
No.
Hivi Alikiba na Ommy Dimpoz mahusiano yao yako vipi? Sijamuona kwenye shughuli za Crown hizi Ommy Dimpoz.
No, amekuja wewe kwenye shughuli za Crown.
Kuna ile ya kuzindua.
Uzinduzi wa redio si alikuwepo pale Serena, umesahau?
Kwenye Selena?
Serena.
Au kufanyikia Serena.
Hayati ulifanyika Hayati Serena. Hayati.
Bro, tuko wote.
Upo vizuri. Hayati alikuwepo na akapanda juu akasema anachomfurahisha Alikiba.
Recently kwenye ile ya TV kuna nyingine hizi sijui anazindua EP.
Labda ana changamoto, lakini mmoja kati ya watu ambao wanampenda Alikiba ni yeye. Labda mwenyewe amue kujipunguza kwa tajiri. Sababu akijipunguza kwa Alikiba atakuwa amejichimbia kaburi.
Kwa nini?
Of course, mtu ana radio, ana media.
Ah, sure. You have a point.
Lazima uwe naye karibu. Ni investment mtu ameweka. Yule Alikiba akienda benki kuomba bilioni 10 anapewa.
Kwa sababu wanajua kuna kitu cha kushikia.
Wanajua ana investment kaka, ana watu 200 pale, anawalipa kodi, analipa mishahara. Anaaminika.
So they are good la.
They are good.
Yeah.
Sema tuombe, ninachoomba asitokee kwenye video, anakuwa kama video king. Apunguze kutokea kwenye video za watu.
Labda ndo anatafuta collabo.
Collab haitafuti vile, nitamjuaje nimuelekeze namna ya kutafuta collab? Omi ana hela, anatafutaje collab kwa njaa vile?
Hivi unaikumbuka ile video yake aliyokataa bili, watu wakasema, ah, huyu si ana hela, mbona anakataa bili?
Sasa Omi ngoja kwambie. Unajua Omi ana damu ya Kiha. Kiha ni Waha ni mabaili.
Ndo nye.
Mabaili sana. Mimi kwangu kuvuta ni shida. Huyu ndio bosi wako, muulize.
Aokoti.
Hata akifanya kazi yake ninavyomzungusha. Za kudanganya.
Kumbe inakuwaga makusudi.
Mimi natakiwa hiyo ni muha yote, chelewa kulipa madeni, wahi kudai madeni.
Hizo ni ethics kabisa.
Kwa hiyo usishangae kukataa bei.
Okay. Ila pesa ipo.
Pesa anayo.
Kwa jengo kama hili lako fresh kabisa.
Golf ana. Anakaa kwenye nyumba ya nyumba anayokaa ni ya GSM ile.
Pesa anayo ila gorofa hana.
Ya wafanyakazi wote mabosi wa GSM wamepewa nyumba zao wanakaa.
Ah.
Ile apartment likali lile. Gorofa bado anajenga lakini sio gorofa.
Ko kibanda. Wewe unaviita vibanda?
Nyumba ya chini. Nyumba ya chini ni kibanda. Si haba.
Nisije nikaonekana mimi ndo nasema.
No, nyumba ya chini ni kibanda kweli. Na sio dhambi.
Boss, hivi boss unajenga kibanda?
Ajenga ile bosi wa kibanda. Anaweza kujenga kule kwa Mbowe. Ile ni pwani.
Ipo Goba wewe.
Basi kumbe upo dati yako nasema. Kajua kama Aristotle.
So, ukizungumzia mahusiano ya watu sana. Mahusiano na mke wako inaonekana yako strong day after day. Kuna kitu natuficha au ni kweli you guys are going strong?
No, we are good. Unajua watu kuna kitu jua hawajakijua. Mahusiano ambao mmeanzia from scratch yana nguvu sana. Mimi mke wangu nimeanza naye tuko chuo. Mke wangu alinijua mimi am hustler. Anajua mimi ni mpambanaji toka Mzumbe.
Mzumbe hiyo. Morogoro.
Yes, alijua vizuri. Mimi nakuja Dar, yeye ndio mwenyeji wangu.
Wow.
Kwa sababu mimi sina ndugu Dar. Mimi sasa hivi ndugu zangu ndio wanasema tunakuja kwa ndugu yetu Dar. Umeona pale chini pale kuna dada unakutana ni mdogo wangu anasoma FM.
Yeah, nimemwona.
Kwa hiyo anakuja Dar, ametoka hostel, anaenda zangu nyumbani, anakuja kwa bro wake. Mshabana. Kwa hiyo ni mtu ambaye sisi tunajuana na ananiamini. Mimi mke wangu hata ucomment mara 2000 useme mimi ni kinyago cha mpapule, hasumbuki na anajua yuko na mwanaume aina gani. Mimi nilimwambia natengeneza maisha yako na ya wazazi wetu.